Na ngumi pia zipo, piga kelele moja kubwa kwa sio mwingine bali ni Kibwana Shomari.
Champion, mambo yameenda, kila kitu kimezungumzwa. Sasa 90% tumeshakamilisha, face off imebaki 10% kesho.
Haya sasa, kutoka timu hiyo hiyo, sijui kilitokea nini huko kwenye changing room mpaka yamekuwa haya, na mimi
Maandalizi yakoje na una nini la kuambia wana Mbagala?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwapongeze waandazi pia pamoja na Azam TV.
nikajua namleta kwenu kwenye blue corner Dennis Nkone.
Kitu kimoja tu, mi leo sijataka kuongea sana na sio kawaida yangu. Mimi ukiwa unanipa hizi mic naona kama unanionea, sema kwa sababu ndio hivyo, lazima uongee na nini interview watu wakusikie. Yeye kajiandaa vizuri na mimi nimejiandaa. Kesho tukaonyeshe mchezo mzuri.
Unazungumzaje Aaron Japhet? Manake ametamba sana na naamini anaweza kukupiga kama anavyotaka yeye.
Leo kitu kimoja kimenishangaza kwa Rolen. Mimi nilitegemea kwamba ameishi nchi nyingi, ameshacheza mechi nyingi, atakuja na kilo tulizosaini kwenye mkataba. Lakini kaja pale kazidi kilo moja na nini, kilo moja point kibao. Ila sio kesi kwa sababu mimi nishazoea kucheza mechi hizo. Mimi nishacheza na mtu kanizidi kilo 6. Yaani nimwambie tu kilo ngapi? 6. Na nimeishi naye na nimemkanyaga. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi sio challenge. Ya, kitu kimoja tu kwamba watu wakate tiketi zao na wafike mapema kesho viwanjani hapa hapa Leaders. Mchezo utakuwa mzuri sana inshallah.
Kwa unapozungumza unaonekana kama mtu ambaye unamdharau mpinzani wako.
Hamna, mimi sijawahi kumdharau mtu. Na sijawahi kuchukulia mechi nyepesi. Ila nina confidence kwa sababu nipo fit bro.
Haya, wachieni waingie, wachieni waingie, wachieni waingie, wachieni waingie.
Mimi nimetoka kucheza mechi juzi tu. Kwa hiyo mimi nimeunga mazoezi na mimi maisha yangu mazoezi. Kwa hiyo mimi muda wote natamani kupigana.
Nilimwona pia kocha Pawailanda yuko wapi?
Kwa hiyo mimi niko fit ya. Yeah.
Bwanga, Rolen Japhet jana alihojiwa na Baba alisema kuwa Saidi unaonekana huna nidhamu.
Nilimwona bondia Twaa,
Kwa hiyo amekuandalia Rolen glove ya ili mradi akupige uonyeshe nidhamu na uonyeshe heshima kwenye mitaa yenu ya Mbagala.
nilimwona bondia Twaa pia. Wacha waingie, wacha waingie, wacha waingie.
Hiyo kawaida, unajua maneno hayaumbi, maneno hayaumbi.
Tusubirie hapo sasa. Hapa tuache wao wawili tu, wengine tusubiri.
Ni kawaida yake ameshaongea maneno mengi na mimi
Tusubiri kidogo, mwache kocha apite. Mwache kocha apite, wengine tusubiri.
yeye kawekeza kwenye kuongea, kisha tumewekeza kwenye kufanya vitendo zaidi.
Asante DJ. Tusubiri hapo Tusubiri. Namwona Meja Semungi naye yupo hapa tayari.
Kwa hiyo tusubiri kwa wingi kesho.
Nipo. Nilimwona Power Ilanda hapa, simuoni.
Na wengine wanasema kuwa Rolen Japhet anaonekana mtu wa mahesabu na vile vile ana power.
Power Ilanda popote ulipo kwenye stage.
Wewe mara nyingi ni mahesabu peke yake.
Nimemuona.
Kesho itakuwaje?
Nimemuona Mr. Joe all the way from Canada.
Sawa, yote sawa. Yote anayosema hayo sawa, kwa sababu mwisho wa siku ndio maana nikakwambia ligi ndio huamua.
Amefika naye Mr. Joe, mzee wa kickboxing yuko hapa.
Ligi ndio itaamua kesho.
Akiwa na mshamba safi kabisa.
Wewe kesho fika hapa Leaders uje kuangalia.
Haya sasa, Makua, shughuli hii nzito.
Wakati fika mbele ili ujione.